Ni Gidi na Ghost asubuhi leo ikiwa ni on Friday, siku ambayo wengi wanasema amni, asante Mungu ni Ijumaa ama thanks God is Friday. Na kama vile nilikuwa nimekuahidi hapa studioni, niko na msanii anajulikana kama Makadem. Mara ya kwanza kumuona Makadem nilikuwa sehemu fulani ya burudani, nikasema ah, is this a Nigerian man or is this man from Congo? I look at him and say, hey, this man I think maybe he's from even Ghana. Kidogo nikaanza kusikia Nyamotimbe, go Gorbiro Nyamotimbe. Ah, nikajua huyu jamaa ni Mkenya mwenzangu. Tayari ameingia studioni na muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukianza mazungumzo na Makadem ambaye ni msanii ambaye ametembea sana duniani. Ukiangalia instrument zake kuna nyatiti ambayo ameingia na hapa studioni na yuko na mwenzake kwa hivyo nakuwa nikiwafahamisha ni kina nani. Ni mtu wa kukipta. Unajua nilikuwa na wasiwasi nasema ah, Makadem he has not come in the studio bwana. How? And these people from the other side, keeping time is part of their religion. So tayari alikuwa ameingia bila wasiwasi wowote, yuko studioni tayari. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu atakuwa nikiungana naye Makadem tuanze mahojiano. Ikiwa labda una maswali ya kumuuliza, tafadhali tuma ujumbe mfupi kwa nambari ya 22494 ukianza kwa neno jambo. Let's forget about politics sometimes. You know life without music, hata hiyo si maisha. Mimi napenda sana muziki, kwa hivyo muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikimwoji Makadem atuambie ametembea na nani. Ameshaingia studioni. Makadem, karibu sana Radio Jambo.
Asante.
Sasa Makadem, unajua wengi labda hapa Radio Jambo hawajawahi kusikiza ngoma zako, hatujawahi kucheza ngoma yako katika logi yetu. Makadem ni nani?
Makadem ni mwanamuziki Mkenya ambaye anacheza muziki apendayo yeye mwenyewe. Yaani mimi ni msanii, mimi sifanyi mambo ya mbwembwe na buni. Si ati nikiangalia umefanya hivi alafu mimi najaribu kufanya kama wewe, la. Mimi nabuni alafu nakupa.
Kwa hivyo wewe ni original, mambo yako ni original, ni yako yale umefanya
Nafanya mambo yangu ya. Kwa hivyo utapenda ama utakataa, lakini si ati nitafanya
kukufurahisha.
si ati kufurahisha, yani kuambatana na jinsi mambo yalivyo. Mimi sioni kama huo ni ubunifu, hiyo ni biashara.
Okay.
Lakini ukiwa msanii unafaa uwe ni mbunifu, unajivunia jinsi unavyoweza kubuni na watu wapende ama wafate.
Makadem, umekuwa kwa muziki kwa muda gani?
Mrefu sana. Manake mimi nimeanza 96 kama nafanya cover, kwa nacheza na cover, yani unacheza muziki za watu.
Okay.
Tulikuwa tucheza mahotelini kule Mombasa na kakangu. Sasa hapo baadaye nikamsikiza Hardstone ndo nikaanza. Lakini kwanza kabla hata sijamsikiza Hardstone nilikuwa natunga tunga nyimbo zangu ambazo mimi mwenyewe nilikuwa naziita Anglo Hangla, Anglo Benga.
Anglo Ohangla.
Maanake zilikuwa ni nyimbo za Kijaluo lakini sasa ziko katika Kiingereza.
Una translate kutoka Kijaluo to English.
Si ati kuna translate, mimi mwenyewe nimekuwa nikiongea Kiingereza, kwa hivyo ile watu kwa katika Kiingereza, lakini Kiingereza yangu ni ile ile ya Kijaluo. Yaani ukinisikia mimi nikiongea utajua huyu si Muamerika. Huyu hata hakulelewa Nairobi.
By the way ukiangalia